Nani free JUX hapa jamani. Pia ni kwamba unataka nikublock au achana na bwana JUX sasa hivi ana maisha mazuri, tuacheni tu uongo. Nilishawaambia nataka ni eti nikupe kaka yangu. Uswazi Food ameyatimba. Oka, inakwambia vijume sasa hivi serikali itawakomesha. Nataka niwaambie hivi. JUX sasa hivi ana maisha mazuri. My dear, umeona juzi ameperform kwenye ukumbi gani? Amelipwa unajua shilingi ngapi? Ile sio kama show za huku analipwa milioni 10, amelipwa sana milioni 20. Ile ameingiza a lot of money. JUX stress alizonazo ni kwamba maisha yake yamepanda gharama, sio kama alivyokuwa anaishi Tanzania. Unajua alivyokuwa anaishi Tanzania maisha yake yalikuwa kawaida, lakini kule anakokuwa anafanya trip za Nigeria kila siku, anapoishi ni ugenini, ni lazima awe na stress za kupata hela. Yaani pale anawaza apate show mfululizo, lakini ndio hivyo, show Tanzania mlikuwa hamumpi. JUX ukisikia amepata show unasema mpaka JUX kapata show, hii show ataenda JUX. Yaani ni mara kadhaa sana umewahi kusikia JUX ana show mara kwa mara, sio za siasa ambazo huko ndo Harmonize amevuna hela nyingi, au sio za kuitwa kwenye klabu. Yaani uko mpaka aitwe klabu JUX ni nadra sana, lakini wasanii hao wengine wa kawaida kutokana na bei zao ni nzuri, wanakuwa wanaitwa mara kwa mara. Paula jina Mariamu, Paulina, thank you. Paulina amelipia. Una waya wachaje? Thank you. Paulina, nakomba WhatsApp please. Doris anatafuta kazi, inshallah utapata. Jamani, karibuni, anauza magauni. Watu wanataka umbea wa Teresa. Jamani, Teresa ndishawahi kuja kuambia. Sijapewa update mpya. Teresa niliwaambia anaspoiliwa na mtu, kuna mtu nyuma yake. Mtu kalipia. Jamani, naomba ulilipia njoo WhatsApp. Haya, uchague umbea. Thank you jamani. Watu wanasema nimeglow. Sasa hivi kiukweli nazingatia uso sana. Natumia product nzuri sana na za gharama. Mimi nilikuwa sijaliki kwenye uso kabisa. Ila bado miguu. Niwaambie watesi, miguu, nataka miguu yangu iwe soft kama kina Irene Uwoya, ukiona kina Wolper, miguu yangu milaini. Yaani hata akikanyaga chini ule anachanika. Mimi na shida tofauti na namba. Shida tofauti na namba ndio ipi tena kaka? Best King na Mary. Hamna, mbona jamani sasa hivi hamna hizo story jamani. Mnataka tena kuanzisha tena, hamna hizo story jamani. Alafu wale wateja wangu msianze mambo yenu. Alafu mnajua Vina Kiredio alikuwa wateja wangu. Mmesababisha tumeongea umbea wao ambao tumewagombanisha. Hey, Asia, umbea gani tena unaomba nitumie DM jamani? Una shida tofauti na mchukua namba yangu sio hapo, nimekwambia njoo WhatsApp. Jamani, kama umelipia chochote, kuna watu wamelipia hapa, nimeona messages zimepop za malipo kama mbili. Naomba uje WhatsApp ili nikishuka hapa nijue ni nani amelipia. Alafu kama uko hapa chagua story, au kama umeshaenda WhatsApp nikufuate huko. Luti nilishawaambia. Na hii nawaambia tena. Master wengi ukiwakalisha mimi na sura yangu, wao wanatumia product muda mrefu na wameharibu sura zao kwa ajili ya kutumia product muda mrefu. Ukiambiwa kwa mfano ukikuwa star, nisitaje majina sija kaona labda na mdhi yake. Star huyu nikiambiwa tu mimi nikae naye kwenye uso wangu namtoa knockout. Sijui unanielewa? Kwa nini namtoa knockout? Mimi sio mtu wa kutumia product eti kisa product imetoka tu hivi naipapatikia. Hapana, mimi nilituliza akili nikatafuta product moja tu. Nikamwambia mimi product nataka hivi, sijaonyesha ile video ya nani ambayo ni picha nilikuwa zamani. Nilijipiga picha nikaenda kumwambia mimi, umeona hii product, umeona uso wangu ulivyo? Nataka uso wangu ubadilike. Mimi nataka ning'ae lakini nisijichubue kwa sababu mimi najua ngozi yangu sio hii, hizi ni shida tu na product sijapata sahihi. Akaniambia Kari, nikamwamini tu mtu, akaniambia Kari, mimi nakusaidia. Afu hata sikununua hela nyingi. Wa kwanza kabisa seti yake ilikuwa ananiambia 300,000. Nikamwambia 300,000 mimi sinunui kwa ajili ya product za usoni. Akaniambia haya lipia basi za muhimu laki na nusu. Angalieni mimi nilivyokuwa. Yaani nilikuwa na Uso ukiuangalia vizuri kama umegimba fulani hapa na, tena naona kama una chunusi. Umeona? Mmeona mambo kwa ushahidi, mmeona ndivyokuwa. Kwa hiyo mtu yote anauza product asikwambie jaribu hii, asikwambie jaribu hii, alafu solution la kupima ngozi sio kwamba atakupatia product nzuri. Mimi sikupimwa hata ngozi. Matatizo yako ya kwenye ngozi hapa yanaonekana, kwamba wewe tatizo hili unatakiwa upake kitu fulani. Ukipata, mimi sijichubui jamani. Ukipata sasa mimi keri tena nijichubue jamani, jamani, mbona sina ikaika hizo. Ukipata, sikiliza, ukipata mtu anayeuza vipodozi akakupa kipodozi kikakutoa chunusi ya upele, huyo ni mfanyabiashara, sio mtu wa ngozi. Tafuta mtu mtaalamu wa ngozi. Kuna watu wanafanya biashara ya cosmetics, wanauza. Kwa hiyo ukimuuliza tu nipake nini jamani, yeye anakujibu tu kwa sababu yeye anataka kuuza ile product. Ila kabla hujanunua product, tafuta mtaalamu wa ngozi ambaye ana product ambazo, ndio maana unaona kuna watu wanauza product. Kwa nini ameng'ang'ania product? Kwa sababu ina matokeo mazuri kwa watu wengi na ngozi tofauti tofauti. Kwa hiyo kabla hujanunua product, hakikisha ambayo mnamtaja njoo DM, mimi nitakutajia. Yupo mtandaoni, hajanilipa sasa matangazo jamani, kwani nimpe nani? Sema mimi natumia product za aina mbili nishawaambia. Moja ambayo nafanya nao kazi ni Misfia. Mimi sio kwamba natangaza tu, mimi napaka Misfia. Naogea shower gel ya Misfia. Mmeona kabisa ile video nilipost. Naogea kabisa shower gel ya Misfia, najisugua usoni kwa sababu uso wangu unapata treatment sahihi. Inapata treatment sahihi, ndio maana haitoki vipele tena wala chunusi. Na ukipaka product ukaja sijui umejaribu tu kununua shower gel nyingine ukajipaka ikakuharibu, basi ujue hiyo product sio sahihi. Mimi sasa hivi nina uhuru wa kutumia chochote kile kwenye kuosha uso wangu na uso wangu kabaki vile vile 10 over 10. Na kingine cha msingi, kabla hujanunua product, maana unaweza kununua product kumbe kuna kanani kadogo ambacho unakafanya, unakakosa kadogo ambacho unakufanya kikasikusaidie. Umeona uso umeshatoka kuoga, umeuosha vizuri. Kuna vile vinini vinaitwa jamani, vinavitumia nyumbani kama vya duara vya sijui vinaitwa nini vile, vinaitwa nini? Sijui vinaitwa, nimevisahau jina, Mungu wangu, sivizingatiagi sana. Eti bando liki cotton pad, yes, sio mask. Mimi sifanyi scrub wala mask. Kwa hiyo vile ndo natumia kusafisha na face washer. Natumia face washer. Face washer nasafisha, nikisha safisha ndo na apply product. Jamani, bando litaisha, ngoja niondoke. Nishaambiwa nimetumia duka. Unahitaji mtu ambaye ni